Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, inaitwa Linus Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa mafundisho yetu ya elimu ya kiroho, na leo nipende kusema na wewe katika elimu ya imani. Imani. Tumetazamia imani kuwa ni tukisoma kitabu cha Waibrania sura ile ya 11, Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini nipende kusema na wewe ili tuende mbali zaidi kwa ufahamu zaidi wa neno imani. Imani niseme kwamba ni somo au ni njia ya mwanadamu kupata msaada wa viumbe wa roho. Ni njia ya mwanadamu kupata msaada wa viumbe wa roho. Imani ziko aina nyingi kama viumbe wa roho walivyo wengi. Viumbe wa roho ni wengi. Kwa hiyo wale viumbe wa roho hupatikana kwa njia ya imani. Ndio maana imani nazo ni nyingi. Kuna imani za Mwenyezi Mungu, kuna imani za ushetani, na zenyewe ni imani. Hata uchawi ni imani. Wanaopandisha mapepo na majini na wenyewe ni imani, na bado wanaofuata Mwenyezi Mungu na wenyewe ni kwa njia ya imani. Lakini mtu yeyote yule anapokuwa katika imani, basi ni kwamba anatafuta msaada wa viumbe wa roho katika kitu chochote kile ambacho anakihitaji kupitia njia ya imani, basi utarajia au utaka kupata msaada katika viumbe wa roho, maana viumbe wa roho hupatikana katika imani, na viumbe wa roho wana nguvu zaidi ya mwanadamu. Kwa hiyo huweza kumsaidia mwanadamu katika hitaji lake, lakini viumbe wanaopatikana katika njia ya imani. Lakini nipende kusema na wewe katika mchana wa leo kwamba kila kiumbe wa roho hupatikana katika kanuni na taratibu za kiimani, na maana imani ina miko yake na taratibu zake za kuweza kumpata huyo kiumbe wa roho ambaye mtu au mwanadamu humhitaji kwa msaada wa jambo fulani. Ndiyo maana unakuta hata wanaotumia njia za ushetani huwa wana taratibu zao za kiimani kwamba ili umpate kiumbe wa roho wa kuweza kusaidia katika hitaji hili, basi masharti yake ni haya na haya na haya, ni lazima ufanye hivi, ufanye hivi, ndipo utakaposaidika katika jambo lako. Lakini ni kwamba unapofanya masharti yale ndipo unapomvuta kiumbe wa roho yule kufanya jambo lile unalolihitaji. Sasa hivyo hivyo na kwa Mungu au kwa njia ya imani ya kumpata Mungu, Mungu ana kanuni na taratibu zake ambazo anatupa kwamba ili tumpate kiumbe wa roho wa Mungu au tumpate malaika wa Mungu wa mlinzi atulinde, au tumpate Kristo Yesu katika njia ya imani, lazima iwe tufuate miko na taratibu za kiimani. Kwa hiyo njia hiyo ndiyo inayotufanya mtu kuwatambua watu walio waongo, watu ambao ni washirikina, watu ambao hawako sahihi katika imani. Ukiangalia kama watumishi wa Mungu kama Mchungaji Mbarikiwa na yule mwinjilisti yule Pascal Cassian, wanapo wapinga watu wengine, inaonekana watu wapo wanaoinuka kuwashambulia na kuwapinga kwamba unawezaje ukampinga mtu mzee kama huyu na anayekubalika na watu wengi namna hii, ana kanisa kubwa, ana wafuasi wengi. Hiyo sio tija wala si sababu ya kuona kwamba yeye yuko katika misingi ya kweli ya Mungu. Maana imani yetu au ufuasi wetu wa Kristo, ili tumpate Kristo tuna miiko ya kiimani kwamba lazima uende katika taratibu hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo unapokiuka kidogo, ni lazima umpate kiumbe mwingine asiye roho wa Mungu. Uweze ukatumia miiko au taratibu ambazo ziko tofauti na yeye alizoziagiza au za kumpata yeye, ukasema kwamba wewe ni mfuasi wake. Maana ukishakosea taratibu kidogo, unapata kiumbe wa roho mwingine asiyekuwa yule. Ndio maana hata wale wanaoenda kwa wanajimu, waganga, anaweza akaenda akasema kwamba kufanikiwa jambo lile kwa sababu ukutembea katika taratibu Na miiko ya kiimani, masharti niliyokupa uliyakosea. Kwa hiyo sasa ndiyo maana haukufanikiwa. Ina maana kiumbe yule wa roho hakushuka wala kuja kufanyia jambo lile kwa sababu ulikosea masharti. Na ndiyo maana unakuta huyu anayekuwa na hitaji hili anapewa masharti yake, kwa sababu kiumbe anayetumika katika jambo fulani ni tofauti na mwingine, na mwingine anapewa masharti fulani, kwa maana viumbe wa roho wale wanatenda katika utofauti. Huyu anatenda hivi, huyu anaweza akatenda hivi, ndivyo utofauti ulivyo. Lakini sasa misingi ya imani, kumpata imani, sio kwamba ni tija kwamba mtu akiwa na wafuasi wengi au akiwa ni mtu anayekubalika au akiwa ni mzee sana au amekaa katika imani miaka mingi, kwamba itufanye watu wote kuamini au itufanye watu wote kuamini kwamba yeye ndiye anayetembea katika misingi mizuri ya imani na yeye ndiye mfuasi mzuri wa Kristo. Kwa hiyo mtu anapoinuka na kumpinga, yuko sahihi, yuko sawa kabisa, kwa maana anaona kwamba utaratibu wake sio wa kiimani, sio utaratibu ambao tuliagizwa kumpata huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Alituachia sheria zake na kanuni zake, taratibu za kumwendea na kumpata yeye. Kwa hiyo mtu anapokuja tofauti kabisa na miiko ya kiimani, lazima ionekane ana usahihi katika imani hiyo. Na unapokosea masharti na miiko ya imani hii, unapata kiumbe wa roho mwingine. Maana si kila wote wanaosema ni wafuasi wa Kristo kwamba wanamtaja Kristo kwamba kweli ni wafuasi wa Kristo. Wanaweza kuwa wanatumia viumbe wa roho wengine, lakini wanamvalisha Kristo sifa ya kanisa kwamba wao ni watumishi wa Mungu, lakini si kweli. Kwa hiyo mwana wa ufalme, napenda ulifahamu hili kwamba imani ni njia ya mwanadamu kupata msaada katika viumbe wa roho. Kwa hiyo kila kiumbe anakuwa na taratibu na kanuni yake ya kumpata. Kwa hiyo na viumbe wa roho wana nguvu zinazotofautiana. Ndio maana sisi ambao tunakuwa na Kristo, tunakuwa na roho Kristo, tunamfuata Kristo, tunakuwa tunajinasibu kwamba tuna nguvu na uwezo. Maana viumbe wa roho wenyewe huwa wana nguvu, lakini wana nguvu zinazotofautiana. Lakini sisi tunaye Yesu ambaye ni mwanzo wa mwisho na mwisho wa nguvu. Ndio maana Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo kwamba yawezekanaje mtu akaingia ndani mwa mtu akachukua vitu asipomfunga kamba? Lazima amfunge na ndipo amchukulie vitu vyake. Kwa hiyo inahesabika kwamba sasa huyu ndiye atakuwa mfalme, maana ana nguvu kuliko yule aliyemfunga kamba na kuchukua vitu vyake. Kwa hiyo akasema, mkiona ninafanya hivyo sasa ninatoa pepo, basi jueni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha waijiria. Kwa hiyo na wale viumbe wa roho wana nguvu, lakini nguvu za Kristo ziko zaidi, ni nguvu zilizo zaidi ya viumbe wa roho wengine. Kwa hiyo mwana wa ufalme, tambua hilo, usidanganyike kwamba kila mmoja akisema kwamba ana imani, ana imani. Muangalie katika misingi yake na taratibu zake kwamba ni kweli ya mcha Bwana. Na mwalimu mmoja nilikuwa namfuatilia na namsikiliza vipindi vyake, anasema ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini akaja kusema kwamba anaabudu kwa nabii mkuu. Sasa hiyo ikanipelekea kujua moja kwa moja kwamba wala si mwalimu anajiita, kwa maana ili uwe mwalimu wa neno la Mungu ni lazima uwe na roho wa Mungu, na uwezi ukawa na roho wa Mungu ukaabudu katika misingi ambayo haiko katika taratibu za kimungu. Yaani wewe una roho wa Mungu alafu uabudu kwa watu ambao dhahiri kabisa wanaonekana kwamba wanaabudu mashetani. Haiwezekani ukasema wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Maana sifa ya kuwa mwalimu wa neno la Mungu ni lazima uwe na roho wa Mungu. Sasa roho wa Mungu unawezaje ukampata katika misingi ya watu ambao wanakiuka taratibu na kanuni za kimungu? Yaani hapo hamwezi ukapata kiumbe wa roho wa Mungu, bali unapata kiumbe wa roho wa miungu mingine, alafu huwezi ukayafahamu mambo ya Mungu. Labda utajua historia ambazo unasoma na kama mapokeo, lakini huwezi ukapata ufunuo, maana roho wa Mungu ndiye anatakiwa akufunulie kufahamu siri zake. Kwa hiyo sasa ukiwa nje na kanuni na taratibu zake, ukiwa nje na miko ya imani, haiwezekani ukafahamu siri za ufalme wa Mungu, haiwezekani. Kwa hiyo mwana wa ufalme, Tambua hayo. Lakini mtu atakapoonekana anasema kwamba mtu fulani hayuko sahihi katika imani ya Ukristo, basi watu msiinuke na kumshambulia kana kwamba yeye aweza akamhukumu mtu mzee, aweza akamhukumu mtu ambaye anafuatwa na watu wengi, ambaye sio amekaa katika imani miaka mingi, si sababu. Maana na Yesu aliwaambia Mafarisayo na waandishi katika kitabu cha Marko sura ya 12 kwamba mnapotea kwa kutoyajua maandiko. Walikuwa ni wazee sana na wamesoma vyuo vya manabii, lakini Yesu aliwaambia mnapotea kwa kutoyajua maandiko. Kwa hiyo sasa, mwana wa ufalme, hizo zisiwe sababu za kwamba mtu amekaa katika imani miaka mingi, wala isiwe sababu ya kwamba na wafuasi wengi kwamba yeye ndiye sahihi. Mtu anaangaliwa katika miiko ya kiimani kwamba hii miiko ya kiimani ndiyo ya Kristo. Kwa hiyo kwa utaratibu huu na kanuni hizo anazozitumia ana roho wa Kristo. Lakini kupitia kanuni hizo na miiko hiyo ya imani unaweza ukamtambua kwamba huyu si wa Kristo. Ndio maana hata Kristo alisema kwamba mimi naondoka, lakini mbwa mwitu watakuja, lakini mtawatambua Makristo wa uongo katika matunda yao. Sasa matunda yao ni mnayetambua ni hayo. Mtazama mtu kwamba misingi anayotembea nayo, misingi anayotumia si misingi ya kimungu. Kwa hiyo tambua hilo mwana wa ufalme, kwamba somo la leo ni kwamba imani ni njia ya mwanadamu kupata msaada wa viumbe wa roho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare hii mafundisho yetu yaingiapo katika mtandao, siku nyingine uyapate kwa wakati. Barikiwe sana mwana wa ufalme. Amen.